Ukaketi. Asubuhi nilisema kwa habari ya jinsi ya kutenda mambo makuu kwa Bwana, na ilikuwa ni utangulizi, na wakati huu nataka tuingie ndani zaidi, jinsi ya kutenda mambo makuu, jinsi ya kutenda mambo makuu. Na tuko katika mwaka wa kuthibitishwa, na neno la Bwana likatuambia kwamba mwaka huu tutafanya mambo makuu yasiyohesabika, mambo makubwa, mambo makuu yasiyohesabika. Sasa njia ya kufanya mambo makuu yasiyohesabika, namna gani ninaweza kutenda mambo makuu yasiyohesabika? Tega sikio lako nisikilize leo, kama hutanisikiliza tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaanza kitabu kile cha Marko sura ile ya 11 mstari ule wa 23. Marko sura ile ya 11 mstari ule wa 23. Kanto zoko brana hazata. Marko sura ile ya 11 mstari ule wa 23. Na neno la Mungu linasema, unaweza kutusomea hapo. Neno la Mungu linasema Marko 11:23. Anasema, amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo ayasemayo yametukia, yatakuwa yake. Anasema kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jinsi gani ya kutenda mambo makuu? Mambo makuu sio kwa ajili ya kila mtu, kwa sababu sio kila mtu anazifahamu kanuni za kimungu. Na nataka ujifunze ile kanuni za kimungu, na siku ya leo tutaanza kujizoeza hivyo vitu, lakini pia tutakuwa na wakati wa kuomba ili hivyo vitu vifanyike. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ili hivyo vitu vifanyeje? Vifanyike. Kwa anasema atakayewaambia huu mlima huu ng'oka, nenda ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake. Mlima ni jambo ambalo ni kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ushawahi kuona mlima? Mlima ni kitu kikubwa sana. Na ili kuhamisha mlima, Bwana Yesu asifiwe, Yesu Kristo anaongea hapo, anawapa wanafunzi kanuni. Na kuna vitu vingi ambavyo tunataka tukifanya, tukiongelea mambo makuu, maana tunaongelea milima fulani ambayo tunatakiwa tuifanyeje? Tuifanye. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema milima fulani.
Milima fulani.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mambo makuu ni milima fulani ambayo inatakiwa ihame. Ni milima fulani ambayo inatakiwa isawazishwe. Ni milima fulani ambayo inatakiwa iwe. Ukiona hilo jambo halikusumbui kwa namna ya kawaida, hilo sio jambo kuu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Unanisikia vizuri mtu wa Mungu?
Haleluya.
Kwa mambo makuu yasiyohesabika tutafanya mwaka huu. Lakini hizi ndio namna zake. Ya kwanza, mwambie jirani yako ni jambo na ulijua, lakini sikiliza. Ya kwanza, uwe na shauku. Sema niwe na shauku.
Niwe na shauku.
Mwangalie jirani yako, mwambie uwe na shauku.
Uwe na shauku.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kabla jambo lolote lile kuu halijafanyika, kabla uweza wa kimungu wowote ule haujadhihirika, shauku huwa inatangulia. Lazima uwe na shauku ndani yako, shauku kuu ndani yako. Tena sio shauku ya kawaida, shauku kuu. Hebu sema shauku kuu.
Kuu. Shauku kuu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Shauku kuu ndani yako ya kutaka badiliko fulani, ya kutaka jambo fulani litokee, ya kutaka jambo fulani lifanyike. Pasipo shauku haiwezekani kwa namna ya kimungu hilo jambo kutokea. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Haleluya. Na shauku huwa inatangulia maombi. Kwenye huo mstari ambao tumesoma hapo, Marko 11 mstari wa 24 ndio tunapata neno shauku. Anasema kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote myaombayo mkisali. Umeona ametanguliza maneno mawili, myaombayo na mkisali. Sala ni ibada kwa Bwana, lakini anachosema myaombayo maana yake ni yale mambo ambayo mnayataka sana ndani yenu, ni shauku zilizoko ndani yenu. Kiingereza anasema whatsoever you desire, chochote kile ambacho mna shauku nacho mkiwa katika kuomba. Kwa hiyo maana yake shauku huwa inatangulia maombi. Hebu sema shauku huwa inatangulia maombi.
Shauku huwa inatangulia maombi.
Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kama una shauku ukaingia kuomba, utaomba kujijenga tu, lakini hakuna kitu kitakatokea, hakuna kitu kitakachofanyika, hakuna namna ambayo Mungu ataingilia hilo jambo isipokuwa umekuwa na shauku.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Unanisikia vizuri mtu wa Mungu?
Haleluya.
Sema shauku.
Shauku.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa shauku ni kama mbegu ya kutenda mambo makuu.
Haleluya.
Unapotaka kufanya jambo kuu, mbegu unayokuwa nayo ya kuanzia ni ile shauku ndani yako. Ile ndiyo inavutia Mungu. Baba Chris ameandika kitabu When God Visits You. Anasema Mungu anapokutembelea, utajuaje Mungu amekutembelea? Cha kwanza kutakuwa na shauku ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Shauku huvuta namna ya kiungu katika maisha ya mtu. Huvuta namna ya kiungu. Hakuna namna ambayo Mungu, sikiza, ukiomba kama una shauku, wewe mwenyewe utajua huombi. Haleluya.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana utakuwa unaomba unaangalia saa.
Haleluya.
Utakuwa unaomba unasikia njaa. Utakuwa unaomba unafikiria kuna jambo fulani nikalimaliza. Ni kwa sababu shauku ya kutaka kile kitu kitokee haipo. Sasa shauku ni kama mbegu, nimekwambia. Ni kama petroli ambayo itasaidia kuendesha mtiririko wako wa maombi. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema shauku.
Shauku.
Shauku kuu.
Shauku kuu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwanza sema chochote myaombayo mkisali, yoyote mlio na shauku wakati mnasali, anasema aminini ya kuwa mnayo. Shauku yako ni ya muhimu sana. Hauwezi ukafanya mambo makuu pasipo shauku. Zaburi 10 mstari wa 17. Zaburi 10 mstari wa 17. Anasema hivi, Zaburi sura ya 10 mstari wa 17. Bwana umesikia,
Bwana, umesikia tamaa ya wanyonge, utaitengeneza mioyo yao, utaitengeneza mioyo yao, utalitega sikio lako.
Litega. Anasema Bwana umesikia tamaa ya wanyonge. Neno tamaa pale ni shauku, na wanyonge ni wanyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema umesikia.
Haleluya.
Mungu huwa anasikia shauku kabla hata mjaomba. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ukisoma Biblia unaona Yesu Kristo akamtokea mtu fulani, akaona ya kuwa ana shauku ya kupona, ana imani ya kupona. Kuna namna ambayo huwa inafanya kazi kama sumaku kila wakati shauku inapokuwa ndani yako. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, ukiona shauku, unakuta mtu labda anasema, mwaka huu umepanga kufanya nini kwa ajili ya Bwana?
Haleluya.
Chochote kile Bwana atakachoniwezesha kufanya mimi nitafanya. Huyo mtu mfuatilie. Hatafanya chochote kwa sababu yeye ndani yake hana shauku ya chochote. Anaongea tu kijumla. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Lakini mwingine anasema mimi shauku yangu nilitamanio, nataka nimtolee Mungu milioni 10.
Haleluya.
Nataka nimfanyie Bwana hiki na hiki na hiki. Ile shauku sasa inakuwa ni chemchemi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Itaanza kutiririka na kuleta uzima katika uhalisia huu wa vitu vinavyoonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Shauku yako ikoje sasa? Unanisikia vizuri? Lazima uwe na shauku. Mwambie jirani, lazima uwe na shauku.
Lazima uwe na shauku.
Nakumbuka mimi vitu vingi ambavyo unaviona vifanya vilianza kama shauku. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa shauku yangu.
Haleluya.
Shauku yangu. Bwana aliponifundisha kuhusu uponyaji, ilikuwa ni shauku kufanya ibada za uponyaji. Shauku ilikuwepo ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Baada ya kutembea na kuona namna ambavyo huduma zinafanyika, Ilikuwa ni shauku yangu kuwa na ibada ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati huo inawezekana ilionekana ni mlima usiowezekana. Tafanya ibada ya shukrani. Kanisa lenyewe lilikuwa hili. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ibada ya shukrani, gharama kubwa, lakini ilikuja kuwezekana sio kwa sababu ya maombi tu, shauku ilikuwepo ndani. Hebu sema shauku.
Shauku.
Sema tena shauku.
Shauku.
Kwa hiyo unaweza ukaomba, lakini kama ipo shauku ya kutaka vitu vitokee, havitatokea. Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu.
Zaburi 38 mstari ule wa 9. Zaburi 38 mstari ule wa 9. Anasema, Bwana, haja zangu zote.
Bwana, haja zangu zote ziko mbele zako. Kuugua kwangu hakukusitirika kwako.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema haja zangu zote, zote, sio kidogo, sio chache. Anasema haja zangu zote ziko mbele zako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neno haja hapo ni desire, ni shauku. Kwa kuonyesha, anasema shauku yangu yote iko mbele yako. Kwa ile shauku inakula wewe ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inakula wewe ndani yako. Niko tumeyatangaza, nimwambia Team Jesus tutakuwa na ibada ya shukrani. Hata Boaz sijamwambia. Bwana Yesu asifiwe. Ila nakumbuka miaka ya nyuma nilimwambia tutakuwa na ratiba fulani, nitakualika. Kwa nakumbuka nilimwambia, lakini itawezekanaje? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ile shauku inaendelea kuwaka ndani. Nikilala naifikiria, nikiamka, nikitembea, ya kutaka kutimiza lile jambo. Nikiomba moto unawaka. Bwana Yesu asifiwe. Ninaona, haleluya. Nakumbuka mara ya kwanza, kama unakumbuka, tulikuwa tuna vikao, tulikuwa tunapanga tufanyie wapi ibada. Bwana Yesu asifiwe. Tumepanga hadi tukodi ukumbi, kwa sababu huu uwanja haukuwa mzuri hivi unavyoona. Kulikuwa kuna pumba nyingi hapa, kwa hiyo haikuwezekana kufanya ibada. Lakini Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nakumbuka siku moja wakati ninaomba Roho wa Bwana anionyeshe, anionyesha tuko nje. Namuuliza kwa nini tuko nje wakati tunafikiria kufanya kwa? Anasema mnatakiwa kufanya ibada nje pale. Nje hapafai. Bwana Yesu asifiwe. Uwanja sio mzuri, tengeneza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Vikwazo vingi, lakini tukatengeneza uwanja. Bwana anatawala. Tukatengeneza jukwaa, tukatengeneza matangazo, tukaalika watu, tukamleta mtumishi wa Mungu, tukafanya ibada. Utukufu wa Bwana ukawa mkubwa. Haleluya. Haleluya. Lakini ilianza kama shauku. Unanisikiza vizuri mtu wa Mungu? Hebu sema shauku.
Shauku.
Kwa unataka kutenda mambo makuu, shauku lazima iwepo ndani yako. Shauku yako ni nini? Shauku yako ni nini? Nini kinawaka ndani yako unataka kitimie? Hicho ndicho naongelea. Shauku. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilikuwa nimeandika hapa tafsiri nzuri sana ya shauku. Shauku ni athari ya nguvu ya kusudi katika moyo wa mwanadamu. Athari ya nguvu. Kuna namna shauku huwa ina athiri moyoni mwako kwa nguvu, kwa habari ya kusudi fulani unaotaka kulifanya, kwa habari ya kusudi fulani ambalo unataka litimie. Kwa hiyo inaleta athari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu.
Mambo makuu yasiyohesabika yatafanikaje? Cha kwanza lazima niwe na shauku. Niwe na shauku. Maana yake lazima hivyo vitu niviandike. Lazima hivyo vitu nivitafakari. Jumatano nilikuwa nawafundisha hapa. Toka mwaka umeanza, kila siku jioni niko na kompyuta yangu nimeandika pale vitu, mtiririko, pesa zinazohitajika, mambo yanayohitajika, vitu vinavyohitajika, na tafakari kabla sijalala, na viangalia. Bwana Yesu asifiwe. Na vitamkia kwamba mwaka huu inatimia, mwaka huu vitu vitafanyika, na ni vitu vikubwa. Haleluya. Sema ni vitu vikubwa.
Ni vitu vikubwa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni vitu vikubwa ambavyo kwa kawaida uwezo wa kipesa haupo mfukoni. Akaunti zangu haziwezi kusupport hivyo vitu, lakini najua Bwana ananipa pesa.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Sema shauku iliyo ndani yako.
Shauku iliyo ndani yangu.
Muulize jirani yako, una shauku?
Una shauku.
Mwangalie tena usoni, mwambie una shauku.
Una shauku.
Nimekwambia usifanye kijumla jumla. Bwana atakachoniwezesha, Bwana ameshakuwezesha. Wewe unakusudia kufanya nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Una shauku ya kufanya nini? Tamaa ya moyo wako utimize nini? Najua Biblia inasema shauku ni mti wa uzima. Haleluya. Ni mti wa uzima katika Mithali. Anasema shauku ni mti wa uzima. Kilichotarajiwa kikikawia, moyo huugua. Lakini haja inapokuja, manake shauku inapokuja, shauku ni mti wa uzima. Suleimani anasema hivi. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwambie jirani yako, tengeneza shauku ya kufanya mambo makubwa.
Tengeneza shauku ya kufanya mambo makubwa.
Mwangalie tena usoni, mwambie tengeneza shauku ya kufanya mambo makubwa.
Tengeneza shauku ya kufanya mambo makubwa.
Usifikirie kufanya madogo dogo.
Usifikirie kufanya madogo madogo.
Tengeneza shauku ya kufanya mambo makubwa.
Tengeneza shauku ya kufanya mambo makubwa.
Sema nitafanya mambo makubwa.
Sema nitafanya mambo makubwa.
Haleluya.
Bwana
Na yaweke katika mpango unaoeleweka. Fuatilia vitu. Amen. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Nilikuwa nimeandaa mkakati, tutanunua vyombo vya injili, achana na vyombo vya kanisa. Tutanunua vyombo vya injili. Tutakapokuwa tunaenda huko, tutaenda na vyombo vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaona nafurahia tukufu kwa Bwana. Lakini sikuishia hapo, nikaenda nikaulizia kila ninachokitaka dukani. Nikaambiwa ni shilingi milioni 17. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Milioni ngapi? 17. Kwa mwaka huu natakiwa nipate milioni 17 za vyombo. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Achana ujenzi wa kanisa. Nikwambia tunajenga hostel, achana ujenzi hostel. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Achana studio ambayo tutaijenga.
Haleluya.
Vyote hivyo ninavifanya mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu niko navyo, nimeviandika pale.
Haleluya.
Niko navyo na vitafakari, na vitamkia. Pesa inakuja. Haleluya. Shauku yangu kila siku nikikaa naona jinsi ambavyo tutakuwa na vyombo vyetu. Naona jinsi ambavyo tutakuwa na hostel. Naona jinsi ambavyo tutakuwa na studio. Ninaona jinsi ambavyo ujenzi wa kanisa utaanza. Haleluya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Unanisikiliza vizuri mtu wa Mungu?
Haleluya.
Mwambie jirani yako shauku.
Shauku.
Tengeneza shauku.
Tengeneza shauku.
Kwa hiyo kabla ya kuomba uwe na shauku. Hiyo ndio itakayokusukuma. Unasikia watu wameomba masaa 5. Walikuwa wanaomba nini? Ni ile ambayo inawala ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Ni ile shauku ambayo inakula ndani yao. Anasema sitaondoka. Unajua Yakobo anamwambia yule malaika, sitakuacha mpaka umefanyaje? Umenibariki. Ni shauku yake kwamba atamkiwe jambo fulani. Kwa hamwachi. Hebu sema siachii.
Siachie.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Siachii. Lakini ingekuwa wewe ungesema haya basi tutaonana siku nyingine. Lakini Yakobo akasema sikuachii. Kana kwamba hamna siku nyingine. Amen. Kana kwamba hamna kesho. Mwambie jirani yako shikilia.
Shikilia.
Huu ndio mwaka wako.
Huu ndio mwaka.
Oho, mwaka ujao unaweza kukuta sio kutenda mambo makubwa. Unaweza kukuta ni mwaka wa kuhubiri Injili. Bwana anatawala.
Bwana ameshinda.
Haleluya.
Haleluya.
Unanisikia vizuri eh? Kwa weka shauku yako. Weka shauku yako. Tengeneza shauku yako. Jambo la pili. Niwaambia la kwanza shauku. Unataka kufanya mambo makubwa. Shauku. Jambo la pili, omba. Na kila mara ukae katika ujazo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Omba na kila mara ujazwe Roho Mtakatifu. Hauwezi kufanya mambo makubwa bila maombi. Shauku ni kitu kimoja, na shauku kazi yake itakupeleka kwenye kuomba. Kama ni mtu wa Mungu itakupeleka katika kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema nitaomba. Sema tena nitaomba. Warumi sura ile ya 10 mstari ule wa kwanza.
Warumi sura ile ya 10 mstari ule wa kwanza. Na jioni ya leo tunaomba, tuko kwenye kuomba, tunaomba. Warumi sura ile ya 10 mstari ule wa kwanza anasema hivi:
Ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu nimwombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe.
ndugu zangu, Unaona? Anasema ndugu zangu, nitakayo sana, maana shauku yangu kuu, lakini sio tu shauku ya moyoni. Anasema na dua yangu, maana yake na kuomba. Hebu sema na kuomba.
Na kuomba.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema yoyote myaombayo mkisali. Kwa nitakuwa na shauku, lakini sitaishia kwenye shauku, nitaomba. Sema nitaomba.
Nitaomba.
Nimsikia baba anasema mimi nataka nitambulike kama mtu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Wewe unataka kutambulika kama nani?
Bwana Yesu asifiwe.
Mchekeshaji. Bwana Yesu asifiwe. Sema tena nitaomba.
Haleluya. Nitaomba.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema tena nitaomba.
Nitaomba.
Nilikwambia wiki iliyopita tunavyoomba tunazalisha nishati. Tunazalisha nguvu kwa ajili ya kufanyika yale yanayotakiwa kufanyika. Kwa hiyo huwezi kuacha kuomba na ukatarajia ufanye mambo makuu. Haiwezekani. Sema haiwezekani.
Haiwezekani.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema tena haiwezekani.
Haiwezekani.
Shauku bila maombi inapotea, ni hasara. Usipoomba ile shauku baada ya muda inaondoka. Usipoomba shauku inakuwa tu ni taraja, wish, kwamba I wish ingetokea jamani. Sasa ukiendelea kuishi ni kama ndoto ya mchana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ni kama nini? Ndoto ya mchana.
Ndoto ya
Katika maombi tunabadilisha shauku zetu kuwa matokeo. Sema katika kuomba nabadilisha shauku yangu kuwa matokeo.
katika kuomba nabadilisha shauku yangu kuwa matokeo.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa watu wanaanza kuona, kumbe ulikuwa unavyosema hivi ni hiki. Kumbe ulikuwa unaongelea hili jambo ni hiki ndio ulikuwa unalenga. Ni kwa sababu sasa linaonekana, na linaonekana kwa sababu tumeomba. Nitaomba. Sema tena nitaomba.
Nitaomba.
Sitalala.
Sitalala.
Nitaomba.
Nitaomba.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Unaomba eh? Hata usiku omba, useme tu nimeomba. Omba. Huu ni wakati wa kuomba. Omba. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Omba kana kwamba utaomba tena. Amen.
Amen.
Omba kila wakati, kadri upatavyo nafasi, omba. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Omba, mwambie jirani yako omba. Unajua wakati fulani naongezeka roho. Iko hadi nikilala naota naomba. Sasa asubuhi naamka, Roho Mtakatifu ndio nini? Anaambia maombi hayajatosha. Kwa hiyo hamna kupumzika hadi ukilala roho yako inaomba. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Maombi hayajafanya, hayajatosha. Hadi ukilala Roho Mtakatifu anakamata. Unaomba usiku kucha, unaamka umechoka. Nini hiki? Anasema maombi hayajatosha. Kwa uombe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Hatua zako fulani, udhihirisho fulani, utahitaji kuomba kwako. Hiyo shauku haitadhihirika isipokuwa umeomba, na hakikisha unaomba. Katika kuomba tuna vitu huwa vinatokea. Kwanza tunapata nuru. Ile shauku ulionayo inawezekana inaongozwa tu na namna zako za kimwili, lakini ukianza kuomba, Roho Mtakatifu atamulika nuru yake. Utaanza kuona vizuri hasa nini ambacho kinatakiwa kufanyika. Katika kuomba unapata uelekeo. Utaelewa uanze na nini, utaelewa uelekee wapi. Hakuna wakati ambapo unakuwa sijui nini cha kufanya, haiwezekani. Mimi nisijue nini cha kufanya, labda nizuie kuomba. Lakini nikianza kuomba, naanza kuelewa natakiwa nifanye nini, natakiwa niende wapi, natakiwa nikutane na nani. Haleluya.
Bwana Yesu Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nitaomba haramazukata. Tumeingia level nyingine ya utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Hallelujah.
Leo hapa panachimbika. Amen. Usipige makofi, unaweza ukashindwa kusimama, ukashindwa kusimama baba. Panachimbika kwa sababu kuna utukufu wa Bwana. Nilikwambia ni supernatural Sunday. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nitaomba.
Hallelujah.
Tunapoomba tunapata uelekeo. Naelewa natakiwa niende wapi. Wapi nitazipata pesa? Wapi nitakutana na watu sahihi? Wapi nitakutana na vitu sahihi? Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Katika kuomba kuna hekima. Amen. Unavishwa hekima. Hekima ya kimungu, msukumo wa kimungu wa kutenda lile jambo. Unapata ushauri, counsel. Katika kuomba, hamasa ya kuleta matokeo. Ona mazukata. Kadri unavyoomba, ile shauku inazidishwa ndani yako. Ile shauku, haiwezekani mtu akakukatisha tamaa ikiwa unaomba. Ukiona unakata tamaa ni kwa sababu huombi. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Lakini kama unaomba, haiwezekani kukata tamaa, haiwezekani kuchoka, haiwezekani kufika mwisho. Amen. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Na unavyoomba unajaa Roho Mtakatifu. Unajua katika ulimwengu kuna vitu hautatimiza isipokuwa Roho Mtakatifu amechukua nafasi ndani yako katika utimilifu wote. Bwana Yesu asifiwe. Ukifanya tu hivi kwa namna bila kujaa Roho, utafanya kwa matokeo ya kibinadamu. Lakini ukijaa Roho Mtakatifu utafanya kwa matokeo ya kimungu. Maanake sio wewe tena utakuwa unafanya, Mungu atakuwa anafanya kazi yake kupitia wewe kwa 100%. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa utatakiwa ufanyeje? Ujae Roho. Sema nijae Roho.
Ujae Roho.
Mwangalie jirani yako mwambie ujae Roho.
Ujae Roho.
Yesu Kristo alisema hivi, Roho ndio itiayo uzima. Uzima wa hiyo shauku yako, uzima wa mipango yako iko kwa Roho Mtakatifu. Anasema Roho ndio itiayo uzima, mwili haufai kitu. Roho ndio itiayo uzima. Kwa utamruhusu Roho Mtakatifu kila unapoomba utatoka umejaa. Hautaomba tu juu juu. Unajua kuna kuomba zaidi na ngida ba. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya. Hata ujazo wa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu alikuwa anifundisha mwaka jana, uko aina tatu.
Bwana Yesu asifiwe.
Aina ya kwanza, unajaa roho yako, inajaa Roho Mtakatifu. Ndio wengi wamezoea hapo. Lakini sio hivyo tu, nafsi yako inajaa Roho Mtakatifu, inatakiwa ijae na kufurika Roho Mtakatifu. Na sio hivyo tu, mwili wako unatakiwa ujae na kufurika Roho Mtakatifu. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ukishafika hapo, you are unstoppable. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hauzuiliki, hauwezi kukwama. Nini kitatokea kikuzuie? Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hallelujah.
Hauwezi ukazuilika. Unajua Yesu Kristo ametoka kuomba. Kwa nini alitembea juu ya maji? Ni kwa sababu alijaa Roho Mtakatifu. Kila kitu chake. Hakuwa yeye, alikuwa kama mzimu. Ndio maana akatembea juu ya maji. Mwili ulijaa Roho Mtakatifu, nafsi ilijaa Roho Mtakatifu, roho nayo ilijaa Roho Mtakatifu. Wakuta mtu anatembea juu ya maji, ana mazukata. Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Unanisikia vizuri mtu wa Mungu?
Amen.
Hebu tusimame. Haleluya.